Jambo zuri ni kwamba kwanza Wakazi atakuwepo ye mwenyewe na tumemtumia posta, tulisahau hilo katika tulivyokuwa tunataja wasanii watakuwepo.
Yeah, tulisahau hilo.
Wakazi pia atakuwepo kwa ajili ya kuja kutusapoti wadogo zake. Tumshukuru, amekuwa mwingi wa kushinda Marekani, kwa hiyo mambo mengi hayafahamu. Tutapambana tumuelezee kwa ukaribu ili aweze kujua ni kwa nini alisema avichekeshe, kwa sababu labda yuko nchi sana za nje, lakini tunataka aje, ana mawazo mazuri ya kujenga, lakini akija akiona tukiwa tuna perform, kama kuna kitu anaweza kutusaidia kimawazo, baada ya pale atatusaidia. Na pia amesaidia hata watu wengine wamejua kama kuna comedy, si ndio? Kwa hiyo Wakazi asilaumiwe, ila asemwe kwa sababu alijichanganya. Yeah.
Kwani mlipokutana naye mliongea nini?
Tulizungumza naye mengi, mwambie ulivyomwambia vile kwa ukali vile vile.
Yeah, yeah. Tulikuwa tunajaribu kumuelewesha kwamba kuna majukwaa yako mengi. Yeye ile kwa kauli yake tulimwambia siku hiyo kwamba alikurupuka. Kwa hiyo tukamuelewesha kwamba bwana, kuna majukwaa yako haya na haya, jitahidi kuhudhuria show zetu. Kwa sababu alichokiongea siku ile alisema kwamba yeye aliangalia performer wawili tu, baada ya hapo Wakazi kwenye TV yake kubwa. Alisema na TV kubwa.
Yeah.
Ametoka juzi Marekani na mafua.
Yeah.
Sasa alisema ameangalia watu wawili akaona wachekesha, kazima TV.
Yeah.
Akaenda ku tweet. Sasa baadaye kuna washikaji zake akawa anamwambia au kwenye comment wanamwambia bwana, ulikosea, kuna watu walikuja mbeleni kule walichekesha. Kwa hiyo yeye alihukumu watu wawili,
Watu wengi kwa makosa ya watu wawili.
alihukumu watu wengi kwa makosa ya watu wawili ambao yeye hajamchekesha na hatudhani kama ni makosa.
Sio makosa. Na sio makosa.
Kwa hiyo tukamuelewesha pale, akakubali, ingawa alikuwa kama anakubali kinyonge kwa sababu alikosea.
Ametoka Marekani.
Sasa aibu iliyokuwa imempata pale pengine ni kwamba alikuwa hataki kukosolewa na watu kama sisi ambao tumetoka Mbeya, yeye ametoka Marekani. Yaani ni kama loko unamkosoa international.
Yeah.
Ya, kwa hiyo alikubali kwa kinyonge. Tulipotoka nje pale off mic ndo akawa anasema ah, kweli nilikosea. Lakini hivyo akubaliki yule nanili wa kazi.
Lakini ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye hili taifa.
Yeah.
Wakazi ndo wanatuonyesha kwamba ubinadamu kazi na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa sababu yeye kila sehemu anaweza akaliona pungufu na akalisema. Tunahitaji pia watu kama Wakazi. Lakini sasa unapokuwa na nafasi kama Wakazi hutakiwi kukurupuka kwa sababu kauli yako inaweza ikaponza au ikainua.
Nanili kaka tunamkumbusha kwenye show.
Huyo hapo, pigie.
Kaka Wakazi.
Wakazi.
Ndaga ndaga anakusalimia kwenye kiusi.
Ugonile kaka.
Upige loudspeaker yeye na wewe.
Simu yake mbovu.
Ni simu.
Brother, tuko live hapa tunafanya place, tukawa tunawaambia waandishi kwamba kaka atakuwepo kesho Ijumaa.
Ijumaa nitakuja.
Sawa sawa. Karibu sana kaka.
Haina shida, nitakuja, mnichekeshe sasa, sio mfanye mtani.
Unaona?
Tutakuchekesha.
Tutakuchekesha na tutakusema. Tutamchekesha na tutamsema pia. Yeah. Anaomba kwamba tumchekeshe tusiwe tukafanya utani. Kwa hiyo kama unavyoona tuna namba yake Wakazi.
Naam?
Mkinisema sana nawapiga.
Sasa tutakusema kidogo kaka. Watu wa Marekani hawana hasira.
Muulize Marekani moyo nani naliana? Ni Marekani kushoto.
Asante.
Sasa kwa hiyo unaona kama hivi Wakazi tuna namba yake, tunawasiliana naye.
Ni rafiki yetu sasa hivi.
Ni rafiki yetu. Kwa hiyo alitukosoa lakini alikuwa kwa nia ya kutengeneza, ila alikosea timing. Alikimbilia Twitter. Okay.
Hampendi kukosolewa kwani?
Tunapenda ila uwe na hoja. Yaani usitulaumu kwa sababu wakati mwingine nyie mnakuja kwenye comedy, huwezi kucheka kila kitu. Kwa hiyo usilaumu labda wewe kuto kucheka kwa sababu kuna wengine walicheka kile ambacho hakija kuchekesha wewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubezi na maisha yako yote. Kuna kitu sisi tunaweza tukaongelea kuhusu mahusiano, kumbe na wewe umetoka kuachika. Hilo wewe halitakuchekesha, lakini kuna watu watacheka. Kwa hiyo sio kila kitu kitakuwa upande wako.
Kwa nini mmereact sana kwa Wakazi?
Kwa hiyo
Msingechukulia poa tu.
kwa nafasi yake kama Wakazi, Wakazi ni kioo cha jamii, kauli zake zinasikilizwa. Huu ni utamaduni mpya kama alivyosema. Kauli ya Wakazi kwa mfano ingesema, jamani, nimewaona wachekeshaji wanafanya, ila kuna kitu tukiongeza hao watakuwa noma. Naomba nionane na comedian niwashauri vitu ambavyo nimeviona. Nafikiri hiyo kauli ingeleta impact sana kwetu kuliko alivyoenda. Yaani alichoenda kusema ni kama amewaambia wazazi huu ni uhuni sasa, amewaaminisha. Si unajua hamna kinachofanyika. Kwa kama kulikuwa na mteja mpya alitaka kuja, kauli yake tu ilikuwa inatosha kumrudisha.
Nini aliwashauri?
Alitushauri hivyo kwamba kuna alituambia yani kwamba comedy ni lifestyle, yani ni maisha ya ukweli. Unatakiwa yani anazijua hadi aina. Kila mtu utakazia kwa imani yako, ila naomba nitaomba kwa sababu mnakuaga na mawazo, maswali tunaweza tukafarakana mwishoni, bora tutangulize nguvu na ulinzi. Sawa? Tuombe. Mungu wetu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema hiyo uliyotupa. Tunaweka place hii mikononi mwako na utupe kibali katika yote tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Sawa. Sasa ndugu zangu, habari za sasa hivi Watanzania wote, Ambao mnatutazama muda huu. Sisi siku ya leo kama Waisa ambao ni waandaaji wa Waisa Comedy Show, mimi na ndugu yangu Kipotoshi, tuko mbele yenu siku ya leo kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye show yetu ambayo inafahamika kama Double Impact itakayofanyika pale Millennium Tower tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kulileta hili na kulitolea ufafanuzi.
Ndio kabisa.
Ndugu yangu Kipotoshi, karibu wasalimie wa Tanzania.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mbona mwitikii?
Huwa hawajibugi. Yeah.
Tuna jambo letu kubwa sana tarehe 19 Ijumaa hii tunafanya bonge moja la show la stand up comedy inaitwa Waisa. Ni show ambayo tumejiandaa, kutakuwa na surprise mbalimbali.
Yes.
Ya, lakini sura ambazo zitaonekana zaidi ni hizi hapa mbele, mimi na Eliud hapa.
Yeah.
Na kuvaa hizi kofia ninamsupport ndugu yangu, suti yake imefanya makubwa sana mwaka 2023 kuingia 2024.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo lengo kubwa sana ni event yetu ambayo tutaifanya tarehe 19.
Yeah.
Yes.
Sawa. Kitu kingine cha msingi sana ambacho tulikuwa tunataka tuzungumze ni tunatamani sana kuona, kwanza tushukuru kwa namna ambavyo mmetusapoti. Hii ni msimu wa pili sasa hivi tunafanya Waisa. Ya kwanza ilikuwa na mapokezi makubwa, lakini sasa hivi tunashukuru kwa namna ambavyo mmetupokea na ambavyo mnazidi kuendelea kununua tiketi. Hilo tunasema tuseme asante sana, bila kuisahau serikali yetu sikivu.
Ya awamu ya 6.
Hilo tulisahau, tungeanzia mwanzoni kabisa.
Kweli.
Ya, kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu imetoa nafasi kwa vijana tunaweza kufanya shughuli kama hizi. Lakini pia tuseme, hebu sema wewe lile lingine wewe jadi zungumza, waambie watu kuhusiana na kuuza tiketi na vitu vingine.
Okay, sawa. Na kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza tiketi zinapatikana wapi? Ziko Sinza Moli, kwa simu kitaa, na zingine tuko nazo hapa.
Na zingine tunazo.
Tunafanya delivery kuanzia tiketi 5 kwenda mbele, lakini pia zingine zinapatikana Makumbusho Plaza pale jengo kwa Niwaeli Fashion.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo msisitizo wetu mkubwa ni watu kuja pale.
Yeah.
Na hizi ni platform mbili zimeungana. Huyu anafanya kazi kampuni lingine, mimi nafanya kazi kampuni lingine. Kuna watu ambao wanahisi pengine tumejiengua kwenye hizo platform zetu. Hapana, tupo. Lengo tu ni kujaribu kuonesha, kuwapa nafasi na watu wengine sisi ambao hawapati nafasi kwenye platform zao. Kwa hiyo tutakuwa wachekeshaji wengi sana, tutakuwa sisi tu, watakuwepo kutoka Cheka Tu, kutoka Watu Baki, platform zote ambazo zinafahamika, na wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo lengo pia ni kuibua vipaji vingine na kutengeneza jukwaa lingine, kwa sababu wachekeshaji ni wengi sana, lakini platform ni chache.
Yes.
Yes.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sasa kwa maswali. In case kuna lolote na dukuduku.
Labda mtu anaweza kuuliza Waisa ni nini?
Ah, okay. Hebu lieleze.
Okay, Waisa iko na tafsiri mbili, yani iko na maana mbili, tumefupisha tu. Kirefu cha Waisa kwanza ni watu imara sana.
Watu
Imara sana. Ya, lakini pia unaweza ukatafsiri nyingine ni Wanaisraeli safarini.
Safarini.
Hii ni safari ndefu sana ya stand up comedy tunajaribu kuitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaichukua maana ambayo wewe utaipenda hapo.
Yes.
Watu imara sana kwa sababu sisi ni vijana ambao tunapambana. Tuko wengi. Kwa hiyo ili shughuli iende mbele lazima uwe imara sana, usiwe mzembe mzembe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hata madogo ambao wanakuja huku kwetu au vijana ambao tuko nao huku ni watu ambao tunapambana. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuita Waisa. Ingawa kuna watu wanaitafsiri tofauti, lakini maana yake ni hiyo, watu imara sana au Wanaisraeli safarini.
Ni au wana Israeli safarini.
Lakini mtu mwingine anaweza kahisi kwamba labda mna Waisa tunafahamu ni watu ambao wanatoka Mbeya, Wanyakyusa, si ndio? Maana tunasema Mwaisa, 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 Mwaisa. Lakini ukisema mtu Waisa anaweza kahisi labda ni watu ambao ni fame ya watu kutoka Mbeya.
wengi.
Yeah.
Mnaiwekaje hii clear?
Hapana. Ni sawa na sasa hivi ambavyo ukienda Chuga mtu akikuita chalii. Kwa hiyo wakija machalii haimaanishi ni mashikaji ya Arusha yote yamekusanyikana. Ndio maana hata sisi kuna wanetu wa Arusha wanaweza kutoa chalii ni aje. Kwa hiyo Waisa sio kwamba imebeba tu kwa ajili ya watu wa Mbeya. Ndio maana sisi tumetoa maana yetu kwamba ni wana Israeli safarini. Kwa hiyo haibebi tu kwamba ni kwa ajili ya watu wa Mbeya au ni kwa ajili tu ya Wanyakyusa, hapana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yani tunajua tuko kwenye hii safari. Ndio maana tukaongeza maana nyingine kwamba ni watu imara sana. Tunajua safari ya Israeli haikuwa nyepesi. Kuna huko mbele tutakutana na bahari, lakini inabidi tupasue. Kuna watu watatuuzi, tutawanywesha majivu. Yani kutakuwa na hali fulani ya kupambana hadi tufike nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ya wapi?
Yeah,
Kwenye mafanikio.
na ingekuwa ni platform ya hiyo inayoeleweka kama ni Wanyakyusa, maana yake tungekuwa na hapa mashavu Wanyakyusa watupu.
Yes.
Lakini pale unaona nahisi hata hii show Performer Wanyakyusa pengine wanaweza kawa wawili tu, lakini wengine wote 10 na hao ni makabila mengine tu.
No. Makabila mengine, yeah.
Okay, sawa. Tunaonaga kwenye event nyingi huwa kuna dress code, sawa. Lakini nyinyi katika kuelekea Double Impact tumeona mara nyingi dress code yenu imekuwa ni hii ambayo pia mara nyingi mnavaa. Tutegemee pia official dress code kuelekea Double Impact itakuwa ni njano. Mara nyingi tumemuona Eliud akiwa anatupia vitu vya njano sana sana.
Yeah.
Tumeona pia hata wewe Kipotoshi leo umevaa kitu cha njano hapo juu.
Na watu wasio kasema mambo ya Yanga.
Yeah.
Hapana.
Au dress code ya siku hiyo.
Au wote mnashabikia Yanga?
Hamna. Hamna.
Mpa.
Tuna nili ni waba wa nguo tu, ndio maana tukaamua tutumie nguo moja kwenye place mbalimbali, yani kwenye interview mbalimbali.
Yeah.
Lakini kwenye show kila mtu atavaa nguo yake.
Watu wakihusisha na mambo ya mipira labda
Hapa watakuwa tu wamejitakia wao. Lakini sidhani kama hii nguo inaweza kuwa official.
Hivi Yanga wanavaa makoti sasa au wanavaa suti?
Yanga wanavaa makochi na makoti.
Itakuwa ni jambo la ajabu.
wanavaa njano.
Wanavaa njano lakini sio suti. Sawa. Kwa hiyo sio swala la timu wala sio nini, ni kwamba tu tunaangalia mwili. Kama una mwili wa nguo ndio unaweza ukawa unavaa njano. Sababu njano huwezi kuvaa kila mtu. Ndio maana huwezi kumkuta mtu mwembamba. Lakini mimi zinanikaa vizuri. Sijajua we mwenzangu kwa upande wako. Kwa hiyo sisi kuhusu dress code hatuna official, tunachotaka tu mpendeze. Tunarudia tena wadada, mule kuna malumalu, msivae raba, kuna teleza. Hili ndio nilikuwa nataka nisisitize.
Yeah.
Kwa hiyo pendeza, vaa vizuri, njoo kwenye Waisa. Hakuna special code, ila sisi tutapendeza zaidi yenu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ndio jambo letu.
Okay, Kipotoshi na Eliud ni wachekeshaji ambao kweli kwa Tanzania sasa hivi wameshatengeneza fanbase yao.
Yes.
Naomba nitoe koti maana nitakufa.
Vua tu, vua koti.
Na watu wengi wanafahamu shina lenu ilikuwa ni Cheka Tu, si ndio?
Tayari content tumepata. Yeah.
Na mna washikaji wengi Cheka Tu pamoja na watu baki.
Ndio.
Kwa nini iwe Eliud na Kipotoshi? Mnahisi mna nini cha special? Au kwa sababu wote mnatoka kusini?
Hapana. Hii ingeweza kukua, yani hata wanaweza wakatokea wengine wakaanzisha kitu kama hiki, itakuwa sawa tu, haihusiani na kutokea wote kusini, isipokuwa unacheza step na mtu ambaye anacheza kama wewe. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu katika kuwa karibu, kuwa marafiki, tuliwaza jambo tukaona tunaweza kufanya kwa pamoja, kwa sababu wote tunaona kwamba hiki kitu tunaweza pia kukifanya. Kwa mimi na Kipotoshi ni kundi la kwanza, lakini kama kuna wengine pia watakuja wataweka combination yao, nao jambo lao tutalisupport, kwa sababu nia yetu ni hii tasnia ya comedy iende mbele zaidi na ikue. Kwa hiyo sio issue tu ya kwamba mtengeneze kikabila, hapana, kwa sababu hata mimi na huyu kama vingekuwa havifanikiwi tungekuwa tulisha kila mtu anafanya mambo yake. Au nakosea jirani?
Ni kweli kwa sababu sio sisi tu, mzee Shayo Max ana show yake anafanya.
Yeah. Yes. Swahili, yeah.
Lakini Tex Dula na Obama wana show yao wanafanya, ingawa wanafanyia Dodoma, hawafanyii Dar.
Wow. Yes.
Na Kiredio ana event yake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi wengi wengi na wengine watapata moyo pia.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa, tumeangalia katika show nyingi hata Cheka Tu ilikuwa wakiandaa show lazima waseme na msanii atakuja kuperform, na sio kitu kibaya kwa sababu wasanii wana nguvu na wanavuta watu wengi sana kuja kwenye show zao.
Yeah. Yes. Yes.
Labda katika show yenu tutaona performance, kwa sababu sidhani nyinyi mnaweza mkasimama kwa masaa yote, labda masaa mangapi sijui.
No.
Tutakuwa na performance za wasanii, na kama watakuwepo labda ni wasanii gani ambao watakuja kuwasupport nyinyi.
Okay. Kwenye issue ya wasanii tutakuwa na performance ya wasanii wawili, ambaye mmoja ni mtu wa hip hop, lakini mwingine huyu atamtambulisha ndugu yangu. Na hiyo show tumesema ni Waisa, ni Double Impact. Mimi na Kipotoshi ndo main, lakini pia tume include comedian wengine. Wapo kwa kama saba fulani, wanafika saba, si ndio? Almost, wako nane au ni comedian wengine, kwa sababu nia yetu ni kwamba lisiwe tu jambo letu, lakini tuwe tunatoa nafasi kwa watu wengine, kwa sababu kusubiri show mwisho wa mwezi kama hii imetokea hivi.
Wako nane.
Kwa hiyo kuna comedian wengine pia watakuwepo, hatutakuwa peke yetu. Yeah.
Swala wasanii taja.
Okay, msanii atakuwepo mmoja ambaye ataimba, anaimba nyimbo za Injili, Obi Alpha atakuwepo pale siku hiyo.
Yeah.
Lakini kuna kijana anaitwa Michael Michano, yeye anafanya freestyle lakini pia anafanya hip hop, kwa hiyo naye atakuwepo kwa ajili ya kuchangamsha tu game. Lakini pia Nyoli Piano atakuja pale pia kuchangamsha kwa ajili ya kucheza kidogo ili watu waweze kuenjoy. Maana uwezo ukacheka masaa yote hayo.
Yeah.
Unajua unachoka.
Yes.
Kucheka pia mtu unaweza ukachoka.
Yeah.
Kwa kuna muda tuna refresh kidogo mind, watu wanyoshe, wafanye na nili. Kuna break itatokea hapo ya hizo burudani zingine. Kwa hiyo performer ni ndefu sana. Hapa na nini list ni ndefu sana.
Yeah.
Hii list watakuwepo.
Mna udhamini wote kwa Fred Vunjabei? Naonaga mara nyingi sana kila katika show yako sasa watu baki na Kipotoshi lazima tuone Fred Vunjabei, na watu wengi wanazungumza ni kama ana share pale. Sasa hebu tuambie bwana, ukaribu wako ukoje na ana share yoyote watu baki hapo au kwenye issue yenu ya Waisa?
Watu baki hana share.
Na Watubaki hana share yoyote. Sema napenda tu comedy. Ndio maana anakuja kule, lakini pia upande wa Waisa pia hana share yoyote. Ila ni mtu ambaye anatusupport. Yeah.
Yes, na kuliweka hilo sawa, ametusupport na hili, si ndio? Haja sponsor show.
Watu hawajasikia alivyouliza, labda unaweza kutaja jina lake ili watu wajue unamzungumzia nani.
Okay. Ulikuwa unamzungumzia Vunja Bei kwamba inasemekana kwamba ana share Watubaki.
Tajiri yako.
Hapana, kule hana share, ni mtu ambaye anakuja tu kwenye show. Labda kama kina Kisoli amenificha.
Yeah.
Lakini hana share yoyote. Ni mtu ambaye anakuja kusupport, na katika jambo letu hili pia ametusupport.
Yeah.
Kuanzia mavazi tuliyovaa yote haya tulienda kuchukua nguo pale, lakini sio hizo kofia na hii na nili.
Yes.
Ila asilimia kubwa nguo tunachukua pale dukani kwake.
Na ulipozungumzia habari ya Vunja Bei, naomba pia tutumie nafasi hii kuwashukuru, tuseme tu asante kwa vijana asilimia kubwa ambao hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo sana. Sisi show yetu asilimia kubwa wamesponsor watu ambao ni mayanki, yani helika yetu kabisa, kwa love yao kabisa.
Wengine tumewazidi mpaka umri.
Yani wengine tumewazidi hata umri, ni aibu naenda kuomba hela kwa mtoto. Lakini kwa sababu ni nyakati tu ambazo tunapitia, imetulazimu tuwashukuru. Naomba tuwashukuru tena kwa uwazi kabisa. Tuwashukuru mtu kama Simkitaa, ni mdogo kiumri hata kwa Kipotoshi. Yeah, lakini ametusapoti. Tunaona watu kama Dream Cosmetic wametusapoti, watu kama Lapex, watu kama nani, Ikea, suti yangu.
Suti yangu.
Hawa ni mablaza ambao ni rika yetu kabisa, tunawaita blaza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.